Roho ya ushirika. Usiku wa kuamkia leo kuna kitu ambacho Bwana ameniambia na nimeona niongee tu hapa hapa, niongee na watu wote tulioko hapa Arusha, tulioko mikoani huko na maeneo mbalimbali. Bwana akaniambia tutembee kwenye wakati, lakini pia akaniambia kwamba kuna vifo vinakuja. Nikaambiwa kwamba, yani nikaona tangazo la vifo, tangazo la vifo kwamba Tanzania kuna vifo vinaingia, vifo vya mfululizo vinaingia, na kiuhalisia kabisa vifo hivi vimeshaanza. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba niambie watu waingie kwenye basi, waingie kwenye basi. Basi maana yake ni wakati wa Mungu, watu waishi kwenye uwepo wa Mungu katika wakati wake. Haleluya. Naomba nirudie tena, watu wote mnisikilize. Bwana ameniambia hivi, kuna vifo vinakutokea katika hii nchi vingi vingi sana vinatokea, ingawa watakaoanzwa ni viongozi, na kwenye Chama cha Mapinduzi pia kuna vifo kule vitaingia vingi sana, kwa walimu wakuu wa primary, sekondari na wa kawaida, lakini pia katika nchi pia kuna vifo vinakuja. Akaniambia hivi, ambia watu wakae kwenye uwepo wangu. Pia nikaona kuna ng'ombe ambaye anafukuza watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ambaye muda huu mnanisikia, kaeni kwenye uwepo wa Mungu, ndio njia pekee ya kupona, ndio njia pekee ya kuokoka na haya mambo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukae katika uwepo wa Mungu. Lakini pia nakumbuka mwaka jana niliongea kuhusu habari ya gharika za maji. Mmeona zimekuja eh? Mmesikia huko Rufiji, mmesikia hata hapa Arusha, hata leo tu kuna mtu hapa wapi hapa Engo, hapa Engo kuna haisi ya wanafunzi imeingia kwenye mto, imekwenda na maji. Sijui hao watoto wamepona au la, mimi sijui. Ndio vipi tena na hiyo kamera. Lakini pia nimesikia huku wapi huko Kisongo maji, Rufiji kule Morogoro magharika ya maji. Lakini Bwana aliniambia hivi, watu waende wapi? Mlimani, watu wawe wacha Mungu. Haleluya. Kupona kwetu na haya majanga ambayo tadumu miaka 7 ni sisi kuwa wacha Mungu. Watumishi wa Mungu ambao muda huu mnaniona, mnaniangalia hapa, iweni wacha Mungu, ambieni watu wenu wamche Mungu, wakae kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Ibilisi ili apige watu, inabidi kwanza awaondoe kanisani, waende wakae mitaani, wakae huko ili Ibilisi awapigie huko. Kwa hiyo ambieni watu wenu warudi makanisani na wamche Mungu katika roho na kweli, hiyo ndio pona yao. Kwa hiyo mtu ambaye hatasikia haya ninayomwambia, Bwana atupe kamera. Bwana atupe kamera. Kwa hiyo mtu wa Mungu yeyote yule ambaye hatafuata haya ninayoongea hapa, nyumba yake itakuwa ina misiba. Unaweza ukafiwa na mtoto au mume au mke au baba au mama. Ndio kitu ambacho kinakwenda kutokea. Naongea leo mambo yakiwa bado hayajatokea. Hilo ndio ambalo Bwana ameniambia niseme. Nimeona nisikae tena kurekodi, niongee tu hapa hapa na wote hapa mmenisikia. Kwa hiyo mjitahidi tulioko hapa tuwe wacha Mungu. Haleluya. Tuepuke vizambi vya kijingajinga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi naomba ushike sadaka yako.